Makonda ametuma salamu TANESCO leo hii kuhusiana na hali ya kukatika katika umeme nchini Tanzania. Nikimnukuu anasema, watendaji wa TANESCO, mnapokea huko mlipo kelele za haya maumivu, kilio na sauti za Watanzania juu ya umeme, ninyi mnajisikia fahari tu, mnajiona mnastahili kweli kumwakilisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia, au mnasubiri tena avunje bodi, atengue, ateue huku si kumtendea haki rais wetu na mwenyekiti wa chama? Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Itikadi na Uenezi Paul Makonda amezungumza mengi, lakini ikiwemo kutuma salamu kwa TANESCO. Mheshimiwa Rais amefanya uteuzi akimtengua aliyekuwa mkurugenzi akamteua mkurugenzi mwingine. Juzi tu akatengua bodi, ameteua bodi nyingine mpya. Wewe unahisi TANESCO ni kwamba hawaambiliki au nini ambacho kinaendelea?
Rais anafanya mabadiliko, rais anavunja bodi, maana yake anafika mpaka hatua kusema sasa hii haivumiliki. Swali letu kama chama tunawauliza watendaji wa TANESCO, kweli mnapokaa mlipo, kelele na haya maumivu na kilio na sauti ya Watanzania juu ya umeme, nyinyi mnajisikia fahari? Na kama mnajisikia fahari, mnajiona mnastahili kweli kumwakilisha Dr. Samia? Kwa maana akitazama kwenye upande wa utoaji wa hiyo huduma, nyinyi mnafaa au mnasubiri tena avunje bodi, atengue, ateue? Huku sio kumtendea haki rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama. Ziko sababu zinajulikana, lakini ziko sababu zingine za uzembe tu, za uzembe tu. Unapomuona mtendaji anatoa maelezo yale maji mvua zinazonyesha zote zile hazipiti huku, amekaa ofisini, katuonyeshe kule site, wananchi waone unachokisema ndicho chenyewe. Unapokaa ofisini na kutoa maelezo ofisini, hauko site, unatengeneza picha na mtazamo tofauti. Kwa kweli, pamoja na jitihada ambazo mwenyekiti wetu anazichukua, pamoja na maelekezo mazito anayofanya na maamuzi magumu ya kuvunja mpaka bodi, chama kingetaka kuwauliza TANESCO, je, mnaona mnafaa kumwakilisha Dr. Samia? Kama leo hii Watanzania wakipiga kura, sekta yenu, kitengo chenu, taasisi yenu ingepata asilimia ngapi za kutuongezea ushindi CCM? Na sasa wamemwahidi Mheshimiwa Rais ya kwamba Januari kinu cha kwanza kinaanza kufanya kazi. Ni matarajio yetu, ahadi walioitoa kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, hiyo ni ahadi thabiti. Hakuna kulala, hakuna kulipana posho, tunataka umeme. Na ifike wakati ukiona kazi hii ni ngumu, si unamwambia tu mwenye kazi, nimepambana, lakini uwezo wangu umefanya nini? Ishi hapa. Ifike wakati huo unajua tutengeneze utamaduni wa kwamba sisi wenyewe unakuwa na self evaluation, unajitathmini na wewe mwenyewe, kuliko kila mara unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, unapigiwa kelele, mwisho wa siku unamfanya mpaka mkuu wa nchi anatoka tena kujieleza, jamani, jamani.